Kwani wewe unajua vitu vingapi? Godo, sikiliza, hii field ya leo, sikiliza, hii field ya leo iko hapa. Na mimi nakupigisha shot.
Tumejishikiza katika kuhakikisha na sisi tunaweza tukapata riziki.
Tueni space jamani, tueni space.
Bado tunaitegemea riziki kubwa kutoka kwako, kwa sababu tunaamini wewe bado una connection nyingi ambazo tunaweza tukapata riziki. Lakini pia nitumie media hizi kukuomba Diamond Platnumz, kama unaweza kuweka chochote, kuweka hisa kwenye hili ili utusaidie, kwa sababu najua sisi wengine ni wageni, hatujui. Kupitia media hizi naomba kama unaweza kuweka chochote, tutakaa uweke chochote ili uweze kutusaidia kupush kwenye management, kwenye nini, na wewe na hisa humu, ili niwe najua nafanya kazi na mzee wangu. Na hiyo nitakuwa ni faraja yangu kubwa kuona nafanya kazi na mzee, kutoka kwenye kuonekana mpiga makelele kuwa paka kwenye kufanya biashara na mzee wako, mtu alikutengeneza. Kwa hiyo hilo pia nilikuwa naomba ulifikirie katika pita pita zako ndugu yangu, kwamba bana kuna 7 Media nataka nimsaidie Baba Levo. Unaweza ukaamua kwamba sasa wafanyakazi wote wa 7 Media watalipwa mshahara na Wasafi Media. Hiyo ni hisa yangu, kitakachopatikana tutajua tunafanyaje.
Baba Levo ushaanza kuuza media sasa hivi.
Sio kuuza, huyu ni mzee wangu, tamkwepaje? Sina uwezo wa kumkwepa. Kwa hiyo kivyovyote vile hilo pia naomba ulifikirie, lakini kwa ufupi hiyo ndo historia ya 7 Media. Tumejitahidi kwa kiasi hicho, so utapata nafasi baadaye ya kuongea na watu mawili matatu, and then baada ya hapo maisha mengine yataendelea. Endelea hapa hapa. Mnataka mna maswali? Tunataka tukate keki kwanza, alafu ndo baada ya hapo yafuate maswali. Sasa mtamchosha kabla hajakata keki. Ndugu waandishi wa habari, naomba mfuate procedure ya naomba mfuate procedure kwanza. Ngoja tumalize ya kwetu kwanza. Msije mkamchefua na maswali akashindwa kula keki. Naomba tumalize hapa, akae aanze kuongea vyote mnavyovitaka ataviongea Diamond Platnumz. Hii ni keki yangu ya birthday leo. Tumetimiza miaka kadhaa, lakini hii ni keki ya 7 Media. So nadhani tukate hii ya birthday.
Turudi nyuma kidogo ili keki vizuri.
Hii tutaendelea nayo na vitu vingine.
Turudi nyuma kidogo ili tupate keki vizuri, muonekano wake mzuri ionekane.
Kevi ache tu hapo kwanza. Vile anataka kudondosha sasa.
Nyuma kidogo ni
Yesu amini.
Shishi, naomba stick.
ili tupate muonekano wa hapa vizuri.
Sawa.
Zipo eh? Okay, sawa. Basi jamani, naomba tukio la kukata keki ya birthday yangu alifanye mzee wangu, najua ana safari zake zingine.
Mwana huyu mwenyewe ananisukuma.
Hii inabidi ukate wewe ndugu yangu. Tunakata wote. Wewe tukate wote na harusi. Tukate keki hapa. Keki hii imetengenezwa na mke wa Kim Kiando ambaye ni mfanyakazi wa Wasafi. Sawa. Shilole sogea. Umeona bana? Hii imetengenezwa na mke wa Kim, ni mmoja kati ya watu ambao anatengeneza keki nzuri sana Tanzania. Kwa hiyo naomba watu wote ambao mnataka kupata keki nzuri kama hii, angalia akatengeneza gorofa la keki hilo. Ni yeye. Na anatengeneza keki nzuri lakini kwa bei rahisi sana. Shishi, naomba mmoja anisaidie kushika mic. Nataka nimlishe mzee wangu. Sio kwamba ni upendeleo, lakini kwenye keki hii nitawalisha watu wachache. Juma Nature yuko wapi? Kim? Yo. Juma yuko wapi? Nitawalisha watu wachache ambao kiuhalisia ukiwaona pale nyuma utaona kwenye picha. Kwa nitamlisha mzee wangu ambaye kiuhalisia yeye ndiye aliyatengeneza haya mafanikio yangu, hii hatua ninayopiga, yeye ndo ameweza kunivumilia kwenye magumu na mema. Amepambana na taasisi kubwa kubwa kuhakikisha ananitetea ili niweze kuendelea kufanya naye kazi. Vinginevyo angeshanitimua Wasafi. Maana kuna taasisi zilikuwa zinaweka mguu chini, mambo yasiende. Wewe unakulisha kadogo ndugu yangu. Bwana, naomba hii tukio jamani. Makofi. Ni chuki tu za media ndogo ndogo. Chuki tu za hizi media. Ziko naanza kunishambulia online kama sijafika popote.
Juma Nature yuko.
Juma Kasim Kiroboto.
Oyo, nipo mwanangu.
Njoo baba. Nilimwalika Juma. Nilimwalika Kasim Kiroboto kwa sababu umemuona yuko pale kwenye picha ya watu ambao walinisaidia. Huyu alipambana na kijiji kama unapopambana nacho wewe sasa hivi. Yeye alipambana nacho miaka hiyo. Juma Kasim Kiroboto ne.
Ya, msitu wa vina. Haya katika maendeleo ambayo anatakiwa kufanya watu.
Njoo hapo ongea kwenye mic.
Yeah.
Katika maendeleo ambayo ndio kwa watu kuyafanya ni haya.
Yeah.
Amefungua njia.
Yes.
Sisi tumekuja kwenye 18 tumemshinda.
Yeah.
Lakini kiboko. Huyu mjomba kwanza leo yani nafurahi sana mwanangu.
Kukutana naye Lukuga.
Namba zangu zile zile. Namba zangu zina akili mpaka zimepitiliza. Ndio maana nimekaa nje naangalia tu. Hao jamaa kiboko. Wanangu, Mungu abariki, ila msiache dua.
Tuache dua.
Mwenyezi Mungu mumweke mbele.
Ni kweli bwana.
Sisi wengine wote hizi sanaa kitu cha kawaida.
Sawa.
Sisi wakali, hamna anatuweza.
Yeah, that's true.
Wakali.
Yeah.
Mungu awabariki. Endeleeni na nguvu hiyo.
Sawa sawa.
Hawezi kutuacha Mungu. Mungu anaacha watu wa ajabu ajabu.
Yeah, that's true.
Lakini mko vizuri wanangu.
Nashukuru sana ka keki yako.
Na wewe nilisha.
Kula keki kwanza ndugu. Bwana.
Mungu awabariki. Niko hapa.
Naomba nipige vizuri ambayo kisu nikituweke pembeni.
Katika siku nimefurahi hii nayo imongo.
Bwana, naomba nipate picha nzuri ya mzee wangu.
Nigie keki. Kuna keki mzee.
Alafu keki mpe keki kubwa. Juma amemisi mambo haya.
Na ile mikeki ambayo nilikuwa nakupa mimi.
Kweli ni keki ya maana kabisa.
Wewe mjinga.
Bwana, Saki Roboto Psycho.
Yeah.
Mtu wa maana sana bwana.
Msitu wa vina.
Nadhani umepita pale kuona ile FM na nini. Wewe ni mtu wa maana sana ndugu yangu. Nakuheshimu sana Juma.
Yaani kama narudia tena kuongea. Sitaki kuongea tena.
Nashukuru. Sasa nataka nimlishe pia.
Nimeona yote nimeshaona.
Yes, nataka pia nimlishe keki Shilole kwa sababu kwenye historia inaonyesha kwamba yeye ni mmoja kati ya watu walionishika mkono kula. Ilikuwa Dar es Salaam, sehemu ya kula ilikuwa ni shughuli nzito.
Mimi tayari.
Kuna muda tulikuwa tunakopa mama ntilie mpaka unafika unakopa kwa mama ntilie 800,000 900,000 mpaka anakuangalia wewe kaka unanimaliza.
Nishakula.
Lakini kwa shishi ni kula kujigaragaza. Mpaka leo tuko pamoja. Nashukuru sana ndugu yangu. Na leo hapa nikupe tu taarifa bima. Leo Shilole hapa amemwaga vinywaji vya more than 12 million. Kuna tungi la kila aina. Huyu najua ni mtu wa Serengeti, zipo Serengeti light za kutosha hapa. Kwa hiyo naamini 100% baada ya yote kwa tunafurahi. Tutakunywa Serengeti, tutacheza kwa pamoja, lakini wale wazee wa Henenga zipo Henenga za kutosha. Kwa chakula, hakuna mambo ya kusema muda wa chakula. Chakula kipo, tumechinja mbuzi 20, tumechukua kwa ngapi? Kuku 140, na kuna firigisi, kuna makachumbari, kuna kila kitu ambacho watu wanahitaji. Kwa hiyo kama unataka kula, hamna mambo ya kusema eti muda wa chakula, hapana. Ni kuchukua sahani na kwenda kula. Tunafurahia mafanikio ambayo tumetengenezewa. Mnamuona huyu Diamond, ndio maana tunamlinda. Yeye kayatengeneza haya yote, leo hii tunasikia raha sana. Lukuga, sasa kwa baada ya kuongea haya machache na kukupitisha baada ya sehemu, nadhani waandishi wa habari wanatamani kukuuliza baadhi ya maswali mawili matatu ili tuweze kukuruhusu uweze kwenda kwanza kwenye sehemu unapokwenda, lakini pia tutakuja kukuchukua ili tuje hapa sasa tuserebuke. Waandishi wa habari, no, kuna maiki nyingine.